Guys, my name is Irene Nekesa31. If you new here, yani mama yao the best chief chef. Yeah. So mama yao leo ako wapi? Luku ni ya wapi? Ah! Hey, nakwambianga tembea inji mufike mahali kwenye mnataka. Mama yao the best chief chef kila mahali nitafuta. Sasa sijui ni kitchen ya tuseme ya mara ngapi? Unajua mimi nimeenda mansion mingi, sasa hizi watu wamezoea tu mama yao na mansion, wameshasahau bed sita, tumeshaachana nayo kidogo. So guys, sasa hii tumeingia kwa Sasha Paradise manze, tumeingia hapa kwa kitchen iko safi. Manze, kama uko mahali, uko majuu, uko wapi, ukitaka kuja Kenya, unatafuta place ya kukaa, make sure unatafuta Sasha Paradise manze. Ni mahali poa, mahali penye una enjoy. Na kama unataka mama yao akuja akupikie chakula ukiwa Sasha Paradise, call me Irene Nekesa31. Make sure unani DM hapo chini, the best chief chef in Africa. Guys, leo tuko na nani ndani ya nyumba? Hey! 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 Before tuendelee tuanze mautamu kwa sababu mkiona hapa ni mautamu tu. Before tuendelee tunakaribisha madam, tuseme madam boss Wanjiku mwenyewe kutoka Matuu akiwa wa kwanza kusema Irene lazima ukuje unipikie mautamu. Karibu madam, uko wapi? Hey! Hey, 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 hey.
Yay! Sasa
Mambo.
poa.
Hey, wacha nikwambie, yaani unajua sasa video yangu naingianga na mbwembe kwa sababu sijakuona kutoka asubuhi.
Sasa Irene anakwambia ndio huyo mimi.
Umetoka tu kwa room yako yani juu, alafu mi nilikuwa hapa chini kunafanya maandalizi ya kupika mautamu.
Nimekuwa busy. Nimekuwa busy. Eh, ehe. Okay, okay, sawa.
Na si mautamu tu, unajuanga mama yao the best chief chef anakuanga in the world.
Yes.
So leo nataka tu kukuonyesha jinsi ya kupika beef stew.
Okay.
Unajua kuna mtu anasema Irene, sikuja unifunze kupika beef stew. Namwambia ingieni YouTube. But Wanjiku alisema hapana, na make sure nione na macho, nione kama unapika mautamu ama unachochanga tu hapo. Unafanyanga, wanasemanga aje, unachezanga chini lakini unaweka chakula.
Eh,
So nataka nikuonyeshe hapo, kuja hapa nikuonyeshe, kuja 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 nikuonyeshe.
ehe.
So
Wacha leo maji asome.
hapa tuko na beef stew.
Ehe, beef stew.
Beef stew ndio hiyo hapo, tumesha marinate na dark soy sauce. Wacha niwaonyeshe, mtu ataniuliza dark soy sauce ni nini. Ndio hiyo dark soy sauce nimesha marinate kwa sababu hiyo marination iko ready. Tukianza kupika tusikae sana, inafaa ikuwe imekaa like a few minutes.
Mhm.
Alafu hapa tuko na tomato, nyanya yetu tumeshachemsha, alafu tumeblend, hakuna kitu tumeweka.
Mhm. Mhm.
So tukishamaliza pia hapa tunaingia wapi? Oh, sorry, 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 sorry. Of course kitchen lazima ikuwe chafu.
Kachumvi. Chumvi mwagike kidogo.
So hapa ni salt yetu tuko nayo hapa, haikuwa imefungwa vizuri.
Aha.
Alafu tuko na turmeric.
Mhm.
Tuko na corn flour for a thick stew, mnajuanga hapo.
Mhm. Mhm.
Alafu tuko na beef cubes.
Mhm.
Tukikuja hapa tuko na paprika, unaweka tu kadogo.
Mhm.
Alafu pia hapa tuko na nini? Tuko na garlic and ginger.
Na ginger. Okay.
Pia onion hatutaacha kwa sababu hii ndio mama yao ya kupika mautamu.
Aha.
Pia hatutasahau mafuta yetu hapa, alafu tunamalizia na nini? Na dania ama coriander.
Coriander.
Yes. So tukishamaliza hii inaitwa beef stew, yani ka stew tukakula na nini? Na tunakula na coconut rice. Ndio maana tuko hapa na coconut cream ama coconut milk unaweza tumia.
Rice. Okay.
Pika mchele yako tumeshaiosha, tunaidrain maji, iko safi.
Mhm.
So guys, bila kupoteza time, cameraman wangu kuja hii side.
Okay.
Hapa tuko na nini? Tuko na maji na si maji tu. Kuna ingredients tumetengeneza, kuna garlic hapa, tuko na onions. Hii tuseme hii badala ya kuweka chakula maji, unatengeneza hii inakuwa kama iko na flavor.
Mhm. Mhm.
Umeshachemsha vitunguu, unakatakata tu, unasiosha alafu unasikatakata tu na garlic hivyo tu, alafu unasieka, unachemsha, unasaweka garlic nini inaitwaje?
Mhm. Eh. Okay.
Leeks, unasaweka carrots hapo tu for flavor.
Aha.
Badala ya kuweka maji kwa chakula ama kwa stew yako, unaweka hii flavor.
Mhm. Mhm. Okay.
Yes.
Okay.
So guys, bila kupoteza time tunakuja hapa. Nakuanga nimejipanga. Unajua mama yao anakuanga ameshajipanga, akili iko kwenda kwenda.
Mhm. Kwenda kwenda.
So tumeshaekelea sufuria yetu.
Eh.
Nimesema leo hakuna kupoteza time kwa sababu ukishapoteza time unafutwa kazi. So madam, tu hapa. Tunakuja hapa, tumeshakisha moto yetu.
Okay.
Tukishakisha moto, hii nyama yetu tumesha marinate. Ukisha marinate hivyo, tunaenda straight on the point, tunaweka tu mafuta alafu tunaanza kuikaanga.
Ehe.
Ikisha iva iishe hiyo maji yake, tunafanya nini?
Okay.
Tunaweka vitunguu tukiendelea nayo.
Okay.
Tukishamaliza tutaisima, as in kupunguza moto, alafu ive na moto kidogo, na itakuwa imeshakuwa ready.
Mhm. Okay. Okay.
Hiyo dark soy sauce tumeweka kwa nini?
Soy sauce tumeweka kwa sababu inafanya nyama inaiva haraka na pia inakuwa sweetest.
Okay.
Unapatanga unachemsha nyama, umerusha chumvi, unapata haijaingia nyama ya chumvi.
Okay.
So unapata hii dark soy sauce inafanya nyama imeingia ndani.
Okay.
Iko sweet. Sijui nikwambie aje, si nipike ndio at least uonje.
Aha, aha, aha.
So na tunapika na coconut rice. So tutaanza kukaanga hivi, alafu tuwekelee hapa mchele bila kupoteza time. Tuko na maji yetu kwa birika hapa tumeshachemsha, iko tayari.
Ni moto. Okay. Okay.
So guys, bila kupoteza time, make sure umesubscribe to Irene Nekesa 31 and
Marge Wanjiku
March Wanjiku. Make sure umesubscribe to her channel, si ndio?
YouTube channel.
Yes, YouTube channel. So guys, wacha tuanze kwa sababu kuna watu wako na njaa. Na pia make sure na Match Connect.
Na Marge Connect. Na Marge Connect.
Oh yeah.
Ile mpya.
Yes.
Yes. Kwa nimesahau.
So tunachukua mafuta yetu hapa. Kuna mwiko hapa hii side.
Aha.
Tunatafuta, unajua ni kwa nyumba mgeni. Tumepata.
Umepata?
Yeah, iko hapa. Oh, okay, acha tuchukue hii.
Okay.
So tunaweka mafuta juu nini yetu imekuwa moto. Oh, kuna light hapa.
Moto zaidi.
Inasaidianga sana.
Sijui hapa niko na light hapa.
Iko light. Iko. Haikuna ama cha connectiwa iko sawa.
Hatunanga light, eh?
Okay, tumeshaweka mafuta yetu, tuiongoje ishike tu moto kidogo, alafu tunaenda direct kuweka hii nyama yetu.
Mhm. Mm.
Inaiva hadi maji yake inaishaisha.
Mm.
Naanza cha, unarusha vitunguu. Cha hivyo.
Mhm.
Unaenda ukipika hivyo, kakaliki kako unaongezea hivyo tukisonga nayo. So guys, make sure umesubscribe, pia ufuate recipe, kwa sababu usipofuata recipe upikie bwana chakula mzuri, watoto chakula tamu. Sijui mnafanya nini. So ndio hiyo iko ready, tunaweza anza.
Mhm.
Kuja tu, hata unaweza kuja unisaidie ukiweka at least.
Oh, mwagiangi. Mi huanga waruka.
Inasaruka, mafuta inasaruka juu ni moto pia. Kamera kuja tu waonyeshe venye mafuta iko pia.
Tena na huyu.
Leta leta nikusaidie. So unaweka tu. So tuweka hiyo nyama yetu. Ah, nice, nice, nice one.
Hapa kameanguka, kajaanguka zamani.
Hii lazima tukaoshe. Tuweke.
Ningesema kajaanguka zamani. 5 second rule.
Chamsi ilikuwa imelala. Hatuwezi acha nyama.
Ndio naitanga 5 second rule. Inaitanga 5 second rule.
Yeah.
Wangi imeharibika nini na inaingia kwa moto.
So, tunaongoja inafanya nini? Inaiva hadi hiyo maji ifanye nini?
Mhm.
Iishe. Unajua nyama inakuanga na maji.
Mm. Eh, eh.
So tunaiacha ive. I think moto iko sawa, nimeseti iko sawa, meko iko sawa.
Mhm.
So ikishaendelea hivyo, kwa sababu pia hatutasimama sana, tunakuja hapa kwa mchele yetu.
Mhm.
Sufuria ndio hiyo hapa.
Nimwage maji ama?
Wacha tunapima kwa sababu nilikuwa nimeshapima mchele.
Oh, okay.
So tunakisha, alafu tunaweka.
Ah, wacha nifanye hivi, sijui nilipima mchele vikombe ngapi.
Acha niweke. Mi nilikuwa nimeshapima. So mchele pia usipopima unapatanga mtu anapika mchele iko haijaiva ama upate imeiva too much iko kama ugali.
Eh. Okay.
So unapata mtu anasema, "Ah, Irene, sasa mchele uliniambia nipime sijui nini."
Eh.
Kwani nashtuka ona ni mchana.
Eh. Eh.
So lazima upime pia exactly venye umeweka. Kama ni vikombe 2, make sure unapima vikombe 4.
Vikombe nne.
So yangu ilikuwa
Hiyo ni moja ya kitu my mom alinifundisha nikiwa msichana mdogo.
yes. Yeah. Yes.
Maji ni double size ya mchele.
Yeah. Na pia mchele iko aina tofauti.
Mm.
Unaweza pata mchele ingine ni ngumu.
Mm. Kama ya brown.
So yeah, kama ya brown. So ni tofauti. Hiyo ni tatu.
Mhm. Mhm. Ya nne.
Ya nne. Niliweka mchele 4.5.
Mhm.
So hiyo maji exactly inatosha.
Tano.
Yeah, imeshatosha.
Okay.
Tukishamaliza hivyo, weka vizuri sufuria yetu ikae vizuri. Tukishamaliza, kuna salt hapa.
Mhm.
Unajua mimi salt napimanga na macho, but unaweza test pia, usiupitishe na usiweke mingi. Heri upate mtu achiongezee salt kuliko uweke salt mingi, ni mbaya kwa chakula.
Mm. Mm. Mhm.
So heri uweke kidogo mtu achiongezee. So unajua mimi ni chef, so najuanga Chumvi kiasi gani? So ukishamaliza hivyo, kuna coconut ama cooking cream hapa.
Mhm. Mm.
So tunaweka,
Hiyo si mingi.
si mingi, lakini vile tutatumia kitu ingine. Tukishamaliza tunachukua nini? Kuna mafuta hapa.
Mhm.
Utamu ya mchele ni chumvi, mafuta na coconut. Yeah. So tunaiweka tu kidogo hivyo, iko sawa. So tukishamaliza hivyo, tunaongojea inachemuka,
Mhm.
alafu tunaweka mchele yetu. Mchele nimeshaosha, make sure chakula unaosha inakuwa safi, imesha drain maji yake isikuwe na extra, kwa sababu pia ikikuwa na extra itaongezeka, mchele itaiva itakuwa ugali. So tumeshaiosha, imedrain, tunaona hata imekauka.
Mhm.
Yeah, so tunaongojea nyama yetu hapa pia inaendelea kufanya nini? Kuiva. So tuongojee ikiiva, tunamaliza tunafanya nini? Tuna dance tu kidogo hapa tukiongojea ikiiva, kwa sababu sasa itaiva sahi.
Eh, okay.
Yeah. Yeah, so hiyo ndio tunapika nyama yetu na inakuanga rahisi. By the way, haikaangi. Inakuanga rahisi sana, unapatanga mtu hata amekuja amechelewa kutoka job, aseme napika nini.
Okay.
Unaekelea hapo kamchele kako haraka haraka, unachukua kanyama hivyo ukichoma dakika 2, chakula itakuwa imeisha. Tuseme for 40 minutes nyama yetu itakuwa inaiva.
40 minutes. Okay.
Yeah, juu hiyo dark soy sauce inaisaidia kuiva haraka.
Mm.
Iko tu venye nyama unachoma. Unajua ukichoma nyama inaiva haraka than kupika.
Mm. Yeah. Na je, tunakula na nini?
So tunakula na coconut rice.
Alafu na mboga?
Mboga pia tuko na greens.
Yeah.
Sorry, nimekuwa nimesahau mambo mengi sana. So tuko na spinach. Spinach tunatengeneza coconut cooking spinach.
Okay. Tunachemsha peke yake?
Tunachemsha, alafu kuna venye tunatoa hiyo maji yake, alafu tukimaliza tutakatakata kidogo, tukaange vizuri, alafu tukishamaliza tutakatuka salt na cube ka beef ama ka chicken, any yenye tuko nayo.
Eh. Mm.
Tukimaliza tutaweka cooking cream.
Okay.
Yeah. Yes. So ni hivyo, haina kazi mingi.
Ehe.
So maji yetu imeshachemuka, tunaweka mchele.
Hey, already mpaka tuko na two shares. Huyo mmoja ni Nancy. I'm sure.
Yeah, so tunaiweka ianze kuchemuka, ikisha iva iishe maji tunaipunguza, tunaizima na moto kidogo.
Thank you, Nancy.
Yes. Rice yetu ndio hiyo hapo, unaona? Unaona kenye inanukia? Coconut rice.
Gishore ya Mwea na coconut.
Yeah, pishori na ni coconut. So tumeshaweka moto kidogo ndio iive tu polepole ikikauka hapo. Tumeshamalizana nayo. Kuja hiyo side sasa tuone. Tuone mautamu. Hey, cameraman songeni hapa sasa usikie watu wa kamera wakikula, wakifanya nini? Wakitoa mate.
Wakisalivate. Kama mimi si nionjeshe.
Sitaki useme Irene amepika chakula, kwani tumbo inanisumbua kwa nini? Wacha iive kwanza.
Ah ah, nionjeshe tu pia mimi nijue vile inakaa. Mimi uonja.
Saizi bado iko na hiyo dark soy sauce whatever, lakini madamu amesema lazima aonje. Bado na iko na hiyo dark soy sauce, hii ndio kama ni salt. Unaisikia ndani, inaingianga hadi ndani. Inaingia. Tukishamaliza tuko hapa na nini? Na garlic na ginger iko hapa.
Mm.
Tunairusha ndani, usikie kuka smell.
Mm.
Ndio hiyo.
Mhm.
So hatuweki mafuta tena, venye tuliweka tulimaliza. Hakuna kuongeza wala kupunguza.
Okay.
Iko tu hivyo.
Mhm.
So kiweka hivyo nini, ikiendelea kuiva, tunachukua nini? Onion zetu ziko hapa tumechopiwa. Unaweza chop ikiwa round, unaweza chop ikiwa cubes, any you want. Sababu kuna watu wanasemanga sitaki kuona kitunguu ndani, kuna wenye wanatakanga at least. So tunakatanga kidogo kidogo ndio hata at least ikiiva inakuwa brown na mtu hawezi iona.
Mm. Mhm. Mhm.
So yeah. Na kitunguu ni flavor na utamu wa chakula ni kitunguu. Eh?
Kweli.
Kitunguu nunueni. Iko cheaper size kwa soko.
Watoto wangu wakiwa wadogo hapo wanakula kitunguu.
Okay.
So nilikuwa na blend kitunguu, nyanya, ginger na garlic.
Yeah.
Ndio wasione kitunguu ama ile ngozi ya nyanya.
Juu hakukuwa na wasione kitunguu ndani. Ya, ehe.
So nilikuwa na blend yote na warushie.
Okay. But hii yangu tunaona tunapika hivi, but finally hautaona kitunguu ndani.
Yes. Okay.
Penye tutaendelea kupika. So tunaiacha hiyo kitunguu iive ikuwe brown.
Itakuwa brown. Yes.
Na unaona tumechop kidogo kidogo kidogo.
Yes.
Pia kitunguu ukikata kubwa of course haitaiva vizuri.
Yeah, kweli.
Itabaki tu ikiwa tena hizo marefu marefu. Chop tu kidogo kidogo, ina depend kama ni ya salad, kama unataka hizo kubwa ziko sawa. Zile tuseme unatengeneza inaitwaje hiyo salad ile ya matawi unaweza tengeneza hizo ziko sawa.
Yeah, lettuce, yeah.
Lettuce, yeah. Lakini kama ya kupika food weka tu kidogo. So iive alafu ikuwe brown.
Alright. Hebu ona hapo ndani.
Kujeni, kujeni tuwaonyeshe mautamu. So tuna make sure inaiva na pia unaangalia mafuta yenye tuliweka, nilipima mafuta kwa sababu ukiangalia hapa chini hakuna mafuta. Juu kuna watu hawapendi mafuta mingi, so una make sure unacheza nayo. Yeah. So
Unaona? Nikuangalilie.
hapo ndio hiyo. So unaona? So hiyo mafuta inaishia tu kitunguu isikuwe brown. Yes. Unaona venye inanukia?
Nice.
Hata mimi nasikia tu kuikula ni venye sasa bado haijaiva.
Hiyo.
Lakini zimeshaiva. Of course hiyo iko nini lakini chaingia.
Aroma.
Lakini Mecha amesema lazima ionje. Amesha imeshaingia kwa tumbo.
Oh, lazima. Sasa nitashinda niki.
Ukikimbia, eh. So ive ikuwe brown.
Sasa nimeonja, sasa tamaa mpaka iive.
So waambia watu wa Florida tuko hapa na mama yao, na pia wakitaka kukuja Kenya wakuje Sasha Paradise na wasitafute machefu. Kwani wanatafuta machefu na sisi tuko hapa?
Na si tuko.
Tuko hapa.
Tuko.
Eh? So Sasha Paradise ni place poa, unaenjoy na familia yako.
Tuko.
Kama uko majuu unataka kukuja, tuko Nanyuki. Eh? Nanyuki tu hapa tunakupeleka mahali kwenye unaona tu wanyama, unaenjoy, unaona tu
Mount Kenya.
Mount Kenya. Iko tu hapo unaiona.
Na Aberdares Mountain.
Ala Aberdares unaiona.
Na Doldol Hills.
Ehe.
Na wanyama wote, simba na wenzake.
Alafu kuna Kasongo.
Kasoro.
Kasongo ndiye amenishtua. Kasongo kumbe kuna wenye wamenona.
Warthog.
Eh?
Ni wanono.
Alafu kuna nini? Kuna zebras kwa tu hapa nje.
Yes.
Kuna monkey. Jamani. Wanakula tu mandizi, tunawapea tu wanakula tu.
Yeah.
So guys, kujeni, pia ni weather iko poa, iko na joto na si sana kwa sababu huko pia mko kwa baridi, si ndio? Si mnakuanga baridi kali.
Ah, sai ni summer.
So kuna kajoto kidogo sana.
Sai ni summer. Ni joto sana, joto sana, ja sana sana.
So huku saizi si joto sana, kuna joto lakini si kali kama Mombasa.
Yeah.
Ni mahali pa weather ina change, at least kuna hot kidogo na kuna nini, so sina.
Alafu villa yetu iko na air conditioning yote yote yote.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo watu wanatoka place ya wamependa cold weather ama wanapata wakikuja Nanyuki kuna joto sana.
Yes.
Hapa tuko na AC nyumba yote, so unaweza kukaa na temperature ile unataka, unaweza fanya kwa hii nyumba.
Yeah. Na pia penye nimekaa ndani, mimi kwangu sijaakisha, kuna kwa room kuna AC, kuna fan, lakini hakuna kitu nimeakisha.
Fan.
Kwa nini? Kwa sababu weather iko, yani iko tu katikati.
Iko sawa. Yeah.
Tu ukitaka tu kajoto unatoka nje, ukitaka kabaridi ka freeze kako tu sawa, kwa sababu yani ni kama umeshapima.
Unarudi kwa nyumba. Yes. Yeah.
So ni place poa sana.
So watu wa diaspora, mimi moja wao, niko na mama yao Irene Nekesa 31 na ndio mgeni wetu wa leo, na by the way tumekuwa naye the whole weekend,
Yeah. That one. Yeah. Saizi tumekonga siku tatu, tunaenda ya nne.
eh? Na tuna enjoy the deadly. Na if you want somebody to cook for you, Irene wanga anapikianga watu.
Yeah, yes. Yeah.
Kwa hivyo ukitaka mtu anakupikia, uko na function, iko maji inamwagika mahali hapo eh, mahali uko na function, maybe uko na function, uko na function Itega, ama unataka tu akuje home kwako akupikie kama vile yuko kwangu saa hii.
Maji niko na kitu. Yeah.
You can make arrangements na Irene directly na atakam akufanyie mautamu throughout. She's very clean, she's very detailed na knowledgeable na kile kitu anapika.
So naomba watu, kuna mtu anaweza kuwa na birthday, kuna mtu ako na karurasio na hataki kuita machefu wengi wamwambie tunataka pili ya pesa fulani.
Very, very knowledgeable.
Ita mama yao tu nijipange na kuja na watu wangu wa mkono. Tunatengeneza na pia tunapika chakula tamu na kutengeneza budget.
Yes.
Kwa sababu budget ni ya muhimu. Unaweza niambia watu 15 na mimi nakupangia budget. Budget ni ya muhimu na kupea recipes, vitu zenye tunanunua. Nikikuja hakuna stress. Wewe unaenda super na list hivi, tick, unachukua, hauna stress. Hiyo ndio kitu inasaidia watu, by the way. Juu watu kupanga budget, inapata umepika chakula mingi ama umepika chakula kidogo.
Yeah, kweli, Kweli.
haitoshi watu. Yeah.
Kweli.
So guys, tukiendelea hapa, kitunguu yetu hapa inaendelea kuturn brown. Bado tu kidogo.
Nice.
Unaona? So bado ijaturn brown, iende brown ikae mautamu. So unaona? Inaenda tu pole pole. So tuipe like 3 minutes iturn brown vizuri, alafu tuendelee, si ndio? So yeah. The best chief chef in Africa.
I agree. I agree. So, watu wa diaspora tena nimerudi kwenu. Nimesema kama mko na harusi, mko na ruracio, mnaenda kusurprise parents, na mnataka mtu wa kuwapikia, anakuja all the way. Unajua Irene anaishi Nairobi, mimi ninaishi Nanyuki.
Na nimeshafika. Hapa Nanyuki. Ama uko Kiambu, ama uko Murang'a, Mwea, Kisumu, nitafika.
atafika, Very reliable.
Yeah.
Ile time mnasikizana na Irene, Irene yuko hapo hiyo time. Hiyo time. No disappointment. Na anaku-update, anakuambia, "Ninakuja saa fulani, nitafika saa fulani, nimefika mahali fulani, Tukue na hii, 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 andaa."
Yes.
Sijawaambia habari ya chapo zake. Chapo zinang'oka page Page, page.
baada ya ingine.
Mi sipendi chapati, lakini jana nilikula chapo mbili.
Amen, amen.
So kama ni watu wa chapo, wacha tu. Samosa, tumekula samosa leo jioni.
Mandazi.
Na mandazi, mahamri.
Alafu Unajua nilibeba Raha Premium.
na hizo zote tutaweka. Oh, na Raha Premium.
Siwezi acha nyuma. Au ungejua aje kama ugali ni tamu?
Yes. Oh, ugali iko sawa.
Ugali mautamu.
Haikuanguka kutoka kwa ukuta.
Haiwezi. Hii inakuanga 100% sure.
Hii inakwama.
Yeah, 100% sure. Hii mautamu. Raha Premium siwawachangi nyuma. Yes, kwa sababu nataka kuambia clients wangu, unapata mtu anakuambia, "Nataka unifanyie budget, pia usisahau ugali." Hakuna ugali ingine. Raha Premium naisonga inakuanga very, very soft. Yeah, na pia inashika maji haraka.
Na nimekula ugali, nimekaenjoy.
Na hii ndio inafanya inapunguza uchumi. Kwa sababu mtu anaonanga ni affordable, but nayo ukipima kama ni maji unapika, itakula watu wengi. Yeah. So, tuendelee hapa kwa sababu tusiache kitunguu iungue.
Okay.
Yeah. So, kitunguu yetu, onyeshe hapa venye inaendelea. Ehe, kananukia. Nanukia sana. So, ikiendelea hivyo, kuna some spice hapa. Kuna turmeric kidogo. Tunaweka tu kadogo. Si mingi. Nyama yetu si mingi. Alafu tuko na paprika. Na by the way, mi naambianga watu sometimes, ukiona nimeweka hivyo, mnaweka kulingana na choice ya mtu. Pia siwekangi kwa sababu nataka kupika hiyo nyama ikuwe tamu. Napikanga kulingana na mtu. Kuna mtu anakuambia, "Sikuli hiki, sikuli hiki." So unapata lazima uweke ingredients anataka, kwa sababu si wote wanakulanga zile, tuseme, spices zenye unataka.
Like my mama
naendanga na mtu venye anasema. Yes. So, tukishamaliza hivyo tuko na cubes. Hii ni beef cubes.
Okay.
Tunaweka tu tuwili ama kamoja juu pia tunafaa kucheza na chumvi,
weka kamoja.
Kwa sababu pia tumeweka dark soy sauce.
Dark soy iko na
So una make sure unacheza na kachumvi vizuri. Na hapa tutaweka chumvi. Kabla tumalize kuweka chumvi.
Na mimi ni mtu wa pressure, kwa hivyo chumvi.
Chumvi kidogo. So, unaona tumeshamaliza hivyo. Tukishamaliza hivyo hapo, tunachukua nini? Tomato.
Tomato.
Imeiva hata, iko ready. Hata hii unaweza kulia ugali.
Ulichemsha?
Yeah, tumeshachemsha.
Okay. Nice. Wow.
So tuipe a few minutes ichemke kidogo. Alafu ikiendelea kuchemuka, tunaweka kasupu kengine kanaendelea kuchemuka nayo. Alafu hii nini yetu itamalizia. Hii corn flour tutakoroga tu kidogo. Some a few, like 1 to 2 spoons tunakoroga na maji tunaweka for thick. So itakuwa ya mwisho, alafu tutagarnish na dania yake kama imeshaiva.
Ikuwe thick. Dania.
Lakini sasa hii tutaiweka tu ichemke kidogo, ishike hiyo mautamu tu tumeweka nini, alafu tuweke hii maji yetu. Sasa nitaiita maji lakini nimeshaitengeneza iko na flavor. Yes. Yeah, so ni hivyo. Yeah, ikai nini.
Yeah, me. Looks nice.
Yeah. Alafu mchele yetu I hope. Unasikia? Unasikia hiyo harufu?
Mm-hmm. Aroma.
Yeah, coconut rice imeshaiva na imeachana kamoja kamoja, imetulia hapo.
Mm-hmm.
Haina mambo, unaona?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, unaona? Kanatokana tu kamoja.
Nice.
Yeah, so imeshaiva. Tukishaiva hivyo tunamalizana nayo, tunasaiweka kando.
Mm-hmm.
Kuna nini nyingine hapa? Tunaitoa, alafu tunachukua sufuria ingine. I hope niko na sufuria, acha nilete.
Sufuria ya spinach.
Ya spinach. Yeah.
Okay.
Ndio. Siive pamoja.
Okay.
Usiache kitu moja nyuma. Ah, kumbe ulikuwa unatoea. Wanasemanga aje?
Natoea. Ni vile inakaa.
So, inakaa ng'aa, si ndio?
Wow. Aha.
So tunaweka mchele yetu hapo, alafu tunachukua sufuria yetu, tunaekelea nini?
Nice.
Tunaekelea maji ya spinach.
Ya spinach. Okay.
Yeah. So maji ya spinach ndio hii maji imeshachemka.
Ushachemka.
Yeah.
Nice.
Imeshachemka hapo.
Unaweka kachumvi.
Inachemka vizuri, tunaweka ka salt.
Mhm.
Ndio spinach isikuwe tu cream.
Mhm. Nice.
So ichemke vizuri alafu tu steam tu ndani isichemke like 10 minutes ama 15 ama 8 minutes hapo.
Hata spinach ya haivangi for long.
So mnaona kanyama ketu venye kanashika?
Ehe.
Kameanza kutonjoo na
Kanaonekana tu, kanavutia tu na macho eh.
Ndio hiyo.
Bas.
Unaiona?
We.
Yeah.
Wololo.
So tukuje na maji yetu iko wapi? Ndio hiyo hapa.
Ndio hiyo.
So tutachunga. Hii nyumba nimeijua kwa siku mbili lakini kwa bed nimejua kila kitu.
Eh.
Hadi kwa bedroom nishikie hii, nitishie ndani.
Eh, ndakushikia.
So tunaweka stew yetu hapo.
Mhm.
Yeah. So hii iko waste, imeshatoka hiyo utamu yetu, tumemaliza.
Mm.
So tukishamaliza tunakuja hapa tena tunafungua corn flour. Mtu anashindwanga mbona nyama ya inaitwangaje ya 5 star unapata supu ni thick.
Mhm. Thick.
Eh?
Mm.
Unapata ukichota hivi unasikia, hey, kwani wanapikanga na nini?
Mhm.
Secret ni hii. So unaweka tu kadogo.
Mhm.
I hope kuna makasi hapa.
Mi hutumia starch.
Sorry?
Mi hutumia inaitwa starch ile mi hutumia ya kufanya ikuwe thick. Hii inaitwa corn flour.
Oh, hii ni corn flour ama kuna ni kama the same cornstarch na kuna cornstarch.
It's about the same. Yeah. Yeah. Mhm. Mhm.
Yeah, na kuna corn flour.
Okay.
I think, yeah. So zinafanya the same same nini.
Mhm. Hata unga ngano.
Hata pato unga ngano unafanya, but hii ndio iko poa.
Mhm. Mhm.
Yes. Hii unasafanya hata unatengenezea nini ingine. Kuna vitu mingi, zinapika vitu mingi sana.
Mhm. Mm.
Yeah, hata si hii peke yake. So una make sure una measure, unasamesha kadogo. Hii ni 1 spoon, alafu and a half. Kadogo tu.
Mm.
So mi naikoroganga na maji ndio isiache uto tunini tumawe.
Mhm. Nikukoroge? Niweke maji kidogo.
Kidogo tu.
Hamtaki kuonyeshana nikipata maji.
So weka kadogo tu.
Mbona natumia hii maji? Hii maji yetu wanga 100% purified water.
Oh. Mimi niliuliza kwani si machupa zenye umeweka hapa juu ni za nini?
Hii maji yetu hapa sisi hatutakangi wagonjwa watoke, wageni watoke hapo wakiwa wagonjwa na sijui amiba sijui nini.
Sikujua. Sasa nauliza.
Hii ni kama kununua maji ya chupa.
Oh, iko na dawa already.
Ah, hii mashini yote uanga, it's a very expensive machine, lakini tuliweka juu ya watu wasigonjeke.
So maji inatoka direct inakuja.
Hatukunywangi maji pale. Yes, inapita hapo, inapitia hizi machines zote.
Inapita kwa hiyo nini? Wow.
By the time ipite hapa, nzuri kuliko maji ya chupa ile unanunua kwa supermarket.
Yes. Mnaona? Good life.
Yes.
Make sure unajali maisha yako.
Yeah.
Hakuna mtu atakupenda.
Yeah, jipende.
Kupita we mwenyewe venye unajipenda. So tunaweka
Alafu hata si sisi ya peke yetu, hata wageni wetu.
Yes.
Ah, si ati ni sisi.
Hata mimi nimeikunywa. So nilikuwa nashangaa tu watu Sasa mara ya kwanza niliona mtu anachota nashindwa huyu mtu anakunywa nini hapa?
Ni nzuri sana. Maji.
Yeah, so iko sawa hivyo. Nice, nice.
Iko sawa.
So iko nice, tunaiweka tu. Kishaiweka hivyo, tunaiacha inachemuka sasa. Inachemuka, itakuwa tu thick pole pole bila wasiwasi. So hapa ndio mimi nikimaliza hivi na make sure nafanya nini, na test salt. Mi kwangu iko sawa. Na test tu ka salt uone. Umake sure uone si mbaya.
Iko sawa?
Yeah. So tukishamaliza hivyo tuchukue sahani yake tuifunike ama kifuniko. Tuifunike iive tu polepole, tumeshamalizana nayo. Tumeshamalizana nayo. Tunakuja hapa tunapata maji yetu inafanya nini? Inachemuka. So tunachukua spinach. Spinach hapa, alafu tuna steep hapa ndani. Tulikuwa tumekumbuka tumeweka salt already, so iko sawa. Kuna mtu huku nje aliniambia mimi sikuli spinach. Nilimpikia siku moja, akawania wa kwanza akasema sasa hata hii spinach sitaki kuharibu na nini na mchele, acha nipike ugali nikae chini.
Eh, akae chini akule.
Nikae chini nikule. So alitest akaona si kumbe si spinach yenye anafikiria, si kwa very sweet. Yeah. So tumeshamalizana nazo. Na make sure imeingia ndani kabisa kila kitu. Ndio ichemuke kwa pamoja isiache nje ingine. So, ni hivyo.
Ni hivyo.
Alafu nyama yetu hapa inachemuka tu polepole bila Alafu unaona inaenda ikiwa thick.
Nice. Inaenda ikikuwa thick.
Ona? Stew inaenda ikichange ikiwa thick. Ndio hiyo.
Nice.
Salt ukipata kama haijatosha mtu anajiongezea.
Mtu hujiongezea, heri kujiongezea kuliko kuwekea watu waumie.
Kuliko kuweka much. So wacha tuambie watu tu ikiendelea kuiva tuwaonyeshe end, kwa sababu hapa kila kitu tumeshamaliza. Ni spinach tu labda tunawaonyesha tu tukikaanga nini ndio at least waone tukika cooking cream tumalize, kwa sababu pia sitaki kukaisha hapo watu.
Okay.
Na watu pia mkikaa hapo una sip maji yako, una make sure ume subscribe to Mecha. Make sure Match, sorry, Match.
Match.
Ukiendelea kusubscribe tena una sip match, una subscribe to Irene Nekesa 31. So guys, tunawapenda tu sana. Chakula inaiva, mchele imeshaiva, beef inaendelea kuiva. Alafu cooking spinach hapo tunatayarisha. So tuendelee tu. Tumeshamaliza, nyama yetu iko tayari. Kuja muione venye inakaa. Very thick. Songa tu niangalie. Ndio hiyo. Unaona? Sasa unajua nilikuwa nasikia unataka kufanya nini, kufanya hivi. Nilikuwa nakuona.
Nitangojea. Nitangojea.
So
Unaona?
tukishamaliza hivyo, alafu unafanya nini? Tunaona? Yeah. Hiyo stew ni thick. Tunafanya nini? Tuna garnish na dania. Na make sure unatoa yote. Yeah, so unaona? Ukishaweka dania una make sure unasima ndio hao watu wakule flavor ya dania. Umeelewa? So tumemaliza hapo. Watu wakuja wapakue, iko ready. Alafu tukikuja hapa tuko na coconut cooking spinach ndio hiyo imeshaiva.
Spinach ndio hiyo iko ready, alafu rice iko tayari. So unajua mimi kama ni Mluhya, unajua Mluhya kuna kitu imemiss hapa ya Waluhya.
Yes. Ugali.
Na si ugali tu, bali ni nini?
Oh, Raha.
Raha Premium Mautamu tuko hapa nayo, tunataka tuwekelee ka ugali. Mimi mama yao, hata kama niweka nini kando, utaonja, itakuwa ina slap.
Ugali.
Kwanza ikiwa na hizo ma cooking spinach ina slap sana. Alafu kanyama umekona venye kanakaa. So bila kupoteza time guys, tunawapenda tu sana.
Nitakuja kwa ugali. Mimi nitakuja kwa Raha.
Okay, sawa. So maji iko ready, acha mimi niekelee ugali.
Sawa.
Guys, thank you for watching Mama Yao, the best chief chef.